Nchini Botswana, tuambie ilikuwa mechi ya namna gani, lakini mmepata faida ya kuondoka na ushindi ugenini.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda salama na kurudi salama na kufanikiwa ile mission ambayo tulifuata kule Gaborone, Botswana, kwa maana tulifuata ushindi na alhamdulillah tumepata ushindi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wachezaji wetu kuweza kupambana na hatimaye kuipa ushindi Simba Sports Club. Haikuwa rahisi, haukuwa mchezo mwepesi hata kidogo. Pengine kila mmoja aliingia na matokeo yake mfukoni, kila mmoja alianza kuangalia mchezo ule tayari akiwa na imagination ya matokeo yake mkononi. Ndio maana unaona surprise imekuwa kubwa. Lakini tunachoweza kusema sisi ni kwamba haikuwa mechi nyepesi, na tulifahamu ya kwamba ingekuwa mechi ngumu, na kweli imekuwa mechi ngumu, lakini thanks for our boys, walipambana vya kutosha na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0. Sisi kwetu ni ushindi ambao unatupa nafasi ya kujivunia, na ni ushindi ambao unatupa nafasi ya kuringa nao, na ni ushindi ambao unatupa matumaini makubwa kuelekea katika raundi inayofuata. Kupata ushindi wa goli 1 sio kazi rahisi, ni mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwenye timu yetu na kufanikiwa kupata ushindi huo. Tunaochukua ushindi huo kifua mbele na kuangalia mechi inayokuja ya marudiano. Lakini vyovyote itakavyokuwa, mechi na Gaborone United, mechi ya marudiano haitakuwa nyepesi hata kidogo. Tumeiona ladha yake ya ushindani aliyokuwa nayo, tumemwona ni mpinzani wa aina gani. Ukiangalia ubora aliokuwa nao katika mechi ya jana unakupa taswira halisi atakuwa ni mpinzani mgumu kiasi gani katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo sisi kwetu wana Simba, mechi na GU haijakamilika, tunakwenda kujipanga vingine sasa, twende tukamalizana naye na hatimaye mnyama aende hatua inayofuata.
Msemaji, mbali na ushindi ambao mmepata, wakosoaji hawakosekani wakisema kwamba mmeshinda lakini kiwango hakikuwa kizuri. Pengine hawa pia unawaambia nini?
Ya, ndio maana nasema pengine kila mtu alikuwa na taswira yake mechi ingekuwaje. Pengine alitegemea amuone Simba na mtawala mpinzani kwa dakika zote 90. Kwanza hakuna mpira wa hivyo na hakuna mpinzani wa hivyo. Bingwa wa taifa kama la Botswana huwezi kumtawala kwa dakika zote 90. Kuna wakati utamshambulia na kuna wakati atakushambulia. Ubora aliyokuwa nayo Gaborone usingetegemea uende pale ukamzidi kwa dakika zote 90. Kuna wakati lazima na yeye ataonesha makucha yake. Kwa hiyo watu pengine walikuwa na fikra zao kwenye makaratasi kwamba mnyama Simba atakwenda kuwa na total dominance. Ilivyokuwa tofauti, ndipo hapo ambapo watu wamebuka na kusema kwamba hatujacheza vizuri. Lakini kwenye football kucheza vizuri ni kushinda. Hiyo ndio mpira wa miguu. Kucheza vizuri ni kushinda. Ukishinda wewe ndio umecheza vizuri, kwa sababu aliyecheza vizuri angeshinda. Kwa hiyo lazima tutofautishe kumiliki mpira, kushambulia na kosa kosa na kupata ushindi.
Kwa kifupi, sio muda wa kula biriani.
Simba Sports Club ni kwamba tumepata ushindi, ni jambo la kujivunia. Na umepata ushindi dhidi ya mpinzani wa aina gani? Jambo la kwanza la kujiuliza. Umepata ushindi wapi? Jambo la pili la kujiuliza. Je, kuna bingwa wa kucheza vizuri? Kuna bingwa wa kumiliki mpira? Yote hayo hakuna. Kuna bingwa wa kushinda. Simba Sports Club tumeshinda, tumefanikiwa. Ni mechi ya kwanza ya kimashindano. Hautegemei kuona timu inacheza vizuri, yani imetawala kila kitu. Kuna wengine pale ndio mechi zao za kwanza za kimataifa, mtu kama Anthony Mligo anacheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Mtu kama Selemani Mwalimu anacheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unategemea kutakuwa uwanjani kuna vitu vingi vipya. Yote kwa yote, sisi tunawapongeza vijana wetu kwa sababu kwamba pamoja na kila kitu Wameweza kutupa heshima na kupata ushindi, na sisi Simba Sports Club hilo tunalithamini sana.
Kucheza bila mashabiki kwenye mchezo ujao, hii itaenda kuathiri kwa namna yoyote ile?
Ya inatuathiri kwa sababu sisi mashabiki ndiyo ngome yetu, lakini tumepokea hiyo adhabu, japo yapo mazungumzo ambayo yanaendelea sisi na CAF. Nadhani hadi kufika kesho Jumatatu tukiamka salama, tutatoa taarifa rasmi ya kwamba mechi hii ni bila mashabiki au mechi hii inakwenda na mashabiki. Kwa hiyo hadi kufika Jumatatu ya kesho taarifa rasmi itatoka.
Semaji, kwenye mchezo ambao mmecheza, tunafahamu mlishawahi kucheza na timu kutoka pia Botswana, wakaja kupindua matokeo Benjamin Mkapa. Goli ambalo mmelipata kule ugenini na timu ambayo mmekutana nayo, ugumu wake haiwapi hofu au umakini wa namna ya kujiandaa na mchezo marudiano?
Ya, ukicheza mechi ya kwanza ukapata ugumu, inakupa homework ya kwenda kufanya kujiandaa na mechi inayokuja. Ndio maana nimesema pale awali ya kwamba sisi kwetu bado mechi hatujamaliza, na namna ambavyo Gaborone United alivyocheza mchezo ule, unategemea dhahiri shahiri amepata confidence na atajituma zaidi katika mechi inayokuja. Na mechi ya Dar es Salaam manake ni kwamba ataongeza mashambulizi zaidi. Kwa hiyo mechi ya Dar pengine itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo tumecheza Botswana. Yote kwa yote tumeshafahamu ni mpinzani wa aina gani, tumeshajua ubora wake ukoje, tumeshajua anacheza mpira wa aina gani. Maana yake ni kwamba kutoka hii leo tarehe 21 mpaka tarehe 28 kwenye mechi ya marudiano tayari tutakuwa tumeshaweka mpango kazi wa namna ya kwenda kumdhibiti na namna ya kwenda kumfunga na kumuondoa kwenye mashindano. Mimi ni waambie kitu kimoja, wana Simba, wasiingie kwenye mitego ya watu, wasiingie kwenye mijadala ya watu ya kucheza vizuri, ya kucheza kwa namna gani. Sisi tunashinda mechi, wao wametutuma twende tukashinde mechi. Tumewatuma wachezaji wetu waende wakashinde mechi, na hicho ndio kitu ambacho tumekifanya Botswana, tumeenda tumeshinda mechi. Haya mengine yanaendelea kujijenga taratibu kadri tunavyozidi kwenda, wachezaji wanaelewana, wachezaji wanazoeana, confidence inaongezeka, tunaendelea kujenga, tunaendelea kuzoeana taratibu, na huko baadaye kwenye mechi moja utapata, unajua mechi zinatofautiana za msimu. Kuna mechi utacheza vizuri utashinda, kuna mechi utacheza vibaya utashinda, kuna mechi utacheza vizuri utafungwa, na kuna mechi hautacheza vizuri lakini na utafungwa vile vile. Kwa hiyo kwa sasa jambo letu la msingi sisi wana Simba ni kushinda michezo yetu ili mradi tuendelee kusonga mbele, vijana wetu waendelee kupata muda wa kucheza na kuzoeana. Huko mbele kila kitu kitakaa sawa sawa, na baadaye tutaenjoy vibaya mno. Yaani baada ya muda mchache tutakuwa tunaiangalia Simba ikicheza vizuri.
Inahitaji muda gani?
Haihitaji muda mrefu, ni kesho kutwa tu hapo.